Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu.
Naitwa Masai ya kudownload, ukipenda unaweza ukasema Rasta Mla Kongoro ama mlinzi ambaye anatembea na silaha lakini amani top.
Ni kweli kabisa, lengo na dhumuni ya kipindi hichi ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa wananchi wa Tanzania fursa ya kutoa hoja zao. Ndio maana tunaitwa Minibuzz Toa Hoja.
Toa hoja.
Na pia kama mnavyowaona wajumbe wetu kwa siku ya leo, tumewatoa kituo kimoja, tunawapeleka kituo kingine, lakini hapa katikati wakitaka kushuka wanaweza kushuka, maanake unaweza ukafikiria kwamba labda tumewapandikiza, maana watu wengine wanadhaniaga tumepandikiza. Tumewatoa kituo kimoja cha basi na tunawapeleka kituo kingine.
Ndio.
Wakati tunasafiri tunahojiana kutokana na mada ambayo tumeleta katika meza kwa wakati huu.
Ndio. Yaani tunazungumza.
Ni kweli leo tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza tutazungumzia kuhusu wafanyakazi wa TANESCO wanavaa vifaa vya kujilinda, na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia wale watu ambao wanamcha Mungu kwa wakati fulani tu, alafu baadaye wanasahau kabisa, wanaendelea na ile mambo ya zamani.
kama wewe
Mi niko pale pale kila siku. Yaani nakumbuka na kumcha Mungu kila siku.
kwanza, wewe nani anayekusukaga? Maana nyinyi kazi zenu kuweka watu katikati hapa kuwasuka. Wewe nani anayekusukaga?
Niko kwenye kiwanda ya mafuta, lazima nimerenyete, siwezi kupauka. Sisi ndio anasuka nyele, lazima nyele yangu isuke kila wakati.
Afadhali hujapaka ile ya mafuta yale ambayo siyapendagi nyinyi.
Ile ya kondoo ndio nanukia mshitaki. Ndio.
Masai. Basi sasa hivi tupate break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Msitoke mkalie gundi, sisi tunakuja tena.
Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza ya siku ya leo inasema hivi: wafanyakazi wa TANESCO wana vifaa vya kujilinda na kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Wakuvaa hivyo vifaa, si ndio?
Makati ya kufanya kazi. Ndio.
Katika mchakato wetu wa sisi Minibuzz kutoka nje na kutafuta hoja kutoka kwa Watanzania kuhusu suala hili la wafanyakazi wa TANESCO kuvaa vifaa vya kujilinda, watu wengi walisema kwamba walishuhudia kwamba kuwaona wafanyakazi wa TANESCO wengine hawajavaa, wengine wamevaa. Labda nyinyi hapa wajumbe wetu kwa siku ya leo mna mtazamo gani? Kaka pale katikati, wewe katika kutembea kwako hapa Dar es Salaam ama hata mikoani, ulishawahi kushuhudia wafanyakazi wa TANESCO labda hawajavaa vifaa ambavyo wewe uviona kwamba vimekuridhisha, hususan wakiwa wanafanya kazi zao?
Sijawahi kuwaona yani hao wafanyakazi wa TANESCO.
Okay, kati yetu hapa mtu
Mi nimeshawahi kuwaona wakiwa wanapanda kwenda kuangalia kufungua nyaya kule juu wamevaa machuma.
walikuwa wamevaa nguo zao za kufanyia kazi.
Ndio matrunani hayo matraki hayo na chuma wanapanda kwenye ngazi hizi.
Na hiyo ndio ilikuwa mitazamo ya wajumbe wetu kwa siku ya leo. Na kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti ili kupata mwanga zaidi kuhusu mada yetu. Kwa hiyo twendeni kwenye zamandani.
Ni muhimu sana kuwa na usalama sehemu za kazi, kwa sababu unapoweka usalama unakuwa katika sehemu za kazi, ni kwamba kwanza wafanyakazi wanakuwa hawawezi wakaumia mara kwa mara katika eneo lao za kazi, na vile vile unajenga morali kwa wafanyakazi ili waweze kufanya kazi na wasiwe na dalili ya aina yoyote ya kuumia, au watakuwa na morali ule wa kufanya kazi utakuwa mkubwa zaidi. Wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika usalama wa umeme, kwanza wanatakiwa wao wenyewe wajikinge. Kwanza lazima wajikinge wao wenyewe, alafu vile vile wanatakiwa wawe na vifaa ambavyo vitakavyowasaidia wao wasiweze kupata shoti au tuseme wasiweze kunaswa na umeme. Na wanatakiwa vile vile wawe na mikanda ambayo itakayowasaidia wao wakati wanapofanya kazi za umeme wasiweze kuteremka au wasiweze kudondoka chini wakati wanapofanya kazi kwenye nguzo za umeme. Sio wote, na ndio maana OSHA ipo kwa ajili ya kuendelea kusisitiza masuala kama hayo, kwamba wafanyakazi hasa wanaoshughulikia masuala ya umeme ni lazima kwanza wao wameshajifunza masuala haya ya umeme, na vile vile wao wanajua ni kinga gani ambazo wanaweza kuzitumia ili wawe salama katika sehemu zao za kazi. Athari ambazo wale watu wanaweza kuzipata ni pamoja na kunaswa na umeme. Mtu anaweza akafa, Mtu anaweza akadondoshwa na ule umeme, kwa sababu wakati mwingine wanafanya kazi katika umeme mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikamdondosha yule mtu. Hiyo ni bahati sana, lakini mara nyingi watu wengi huwa wananaswa na umeme moja kwa moja na wanakufa. Kuna sheria ambayo inayowalinda watu wanaofanya kazi katika sehemu zote za umeme, na sheria hiyo ndio wanayotumia wafanyakazi hao katika kuhakikisha kwamba vifaa wanavyovitumia kweli vinawasaidia katika kujikinga na usalama wa umeme. Faini ile inamhusu mwajiri. Mwajiri asipozingatia, pale ambapo OSHA itafanya uchunguzi na ikajulikana kwamba mwajiri alikuwa hajatoa vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kumkinga yule mfanyakazi, basi uchunguzi ukishakamilika ni kwamba yule mwajiri lazima apewe hiyo fine au kifungo cha miaka 2 au vyote viwili vinaweza vyote vikaenda kwa pamoja.
Baada ya hiyo zamandani, kazi ya kufunga mitambo ya umeme na kazi yoyote inayojihusisha sana na umeme inasemekana kwamba kuwa ni kazi ambayo hatarishi sana kwa binadamu. Imepelekwa katika zile kazi 10 ambazo hatarishi. Na hii ni kwa sababu umeme umechukua muda mfupi sana kuchukua maisha ya mtu. Umeme unaweza kumdhuru mtu ndani ya sekunde 3. Mlikuwa mnajua kwamba umeme unaweza kumdhuru mtu zaidi ya ndani ya sekunde 3? Okay. Swala hili linatuathiri vipi sasa?
Kwa tumepoteza mtu ambaye ni muhimu katika kutuletea huduma. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumekosa huduma kwa muda ule ambapo yeye hayupo.
Lakini tunafikiriaga jambo kama hili mama.
Jambo kama hilo unakuwa binadamu mwingine unakuwa huna, yani unakuwa huna fikira kufikiria kwamba nikimwita fundi wa TANESCO ndani kwangu anifanyie matengenezo, unakuwa huna wazo kwamba inaweza kutokea hatari ya dakika 2-3, huyo mtu labda akapoteza uhai kama hakuja na vifaa vile vya kujikinga.
Kwa sababu tunawaita mafundi wengine, utakuta unamtoa kilabuni amelewa, wala twende kuna mwenzangu kule umeme umefanya kitu fulani, twende. Umeona? Kwa sababu tulikuwa hatuna ufahamu wa kusema kwamba tunaweza tukamuua mtu kwa sekunde 3 kutokana na umeme.
Sasa mtu kilabuni anakuwepo ana vifaa?
Hapana, anakuwa kwenye
Anakuwa hana.
Anakuambia mimi
Anakuwa hana.
akili yake.
nimezoea.
Tuje tuwasikilize wao waongee wenyewe.
Wengine
Eti dada kule nyuma.
Wengine wanatumia kwenye akili yao wenyewe. Hana
wanavaa vile vilambo vimfuko vile.
Vilambo wanavivaaje sasa hivyo vilambo?
Wanavivaa mkononi humu.
anashika kwenye mkono.
Ila saizi ndo tunafunguka macho yani, tunashukuru kwa kipindi hiki chenu, saizi ndo tunafunguka macho. Hatukujua kwamba mtu anaweza akafa kwa dakika kwa sekunde 3.
Kwa sekunde.
Kwa hiyo tumezoea kutokana na mfumo wa maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Sema tunaishi labda mfumo wa maisha kiholela holela, hatujui sheria, hatujali. Ukienda hospitali labda ukamwambia daktari, anakuambia unanifundisha kazi. TANESCO vile vile unaweza kumwambia akakwambia unanifundisha kazi mimi. Kwa hiyo tatizo ni mfumo ambao tunaishi sasa hivi ni mfumo holela. Hauna mtu hajali sheria, anayefungiwa umeme hajui hilo, mradi tu uharakisho ufungiwe umeme.
Mama, kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu wa kuwa na sheria kama hii, na sio tu kuwa na sheria, lakini pia kutekelezwa kwa hii sheria.
Umuhimu upo hasa kwa mwajiri kuhakikisha waajiriwa wake wanakuwa na vile vifaa vya kuwekea ulinzi, kwa sababu bila vifaa hivyo unahatarisha maisha yao.
Okay. Pamoja na hiyo mama, sheria inasema kwamba wafanyakazi wote wanatakiwa kisheria kuvaa vifaa hivyo na kutoa ripoti pale ambapo wanaona kwamba sehemu za kufanyia kazi sio salama na kwamba vifaa walivyopatiwa havijitoshelezi.
Ndiyo.
Unaona? Na hiyo sheria inasema kwamba hao waajiri watatozwa faini ya milioni 10 au miaka 2 kufungwa ama vyote viwili. Mna mtazamo gani juu ya hii?
Hatari hiyo.
Ehe.
Cha msingi sio faini wala kufungwa, ni kufuatilia utekelezaji wa sheria hiyo. Basi kuwa makini, yani kuwa na serious.
Wafuatilie.
Mimi ninaona wapewe hiyo adhabu ya milioni 10 au kifungo kwa ajili ya fundisho kwa wale wengine ambao watakuwepo, ambao watakuwa wamebakia. Yule atakayepatikana na kosa hilo apewe adhabu, kuuliwe ni fundisho kwa wengine, kwa wenzake, labda wanaweza wakaogopa.
Okay. Okay. Kaka pale umesema
Mimi na mtazamo tofauti kwamba mimi katika fikira zangu na katika mtazamo wangu naonaga mara nyingi sana ambao watu ambao wanajishughulisha na umeme sana ni vibarua, sio mwajiriwa. Ye huyu kibarua tunamtazama kwa sheria zipi pindi atakapopata matatizo kama haya ya umeme? Kwa sababu mwajiriwa wa TANESCO ye kazi yake kuja kusimamisha nguzo na kuvuta waya. Shoti ikitokea vitu vingine unamwita fundi mtaani, huwezi kwenda kupiga simu TANESCO. Huyu kibarua ambao tunamtumia katika
si wa TANESCO ana kitengo cha dharura?
Wa temporary.
Basi tulikuwa tufahamu.
Wana kitengo cha dharura? Mlikuwa mkifahamu kwa TANESCO wana kitengo cha emergency, wanaisema emergency dharura.
Hata kama ilikuwepo hiyo emergency, lakini sasa uelewa wetu sisi wananchi tulikuwa tuelewi kwamba labda ukiwa na shida, tatizo kama limekutokea nyumbani, ukimbilie kule TANESCO ukaripoti aje fundi.
Mpigie TANESCO.
Na sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada.
Msitoke, mkae hapo hapo, tunakuja tena.
Tumeshusha watu. Masai, kuna swali ulikuwa unataka kuuliza.
Ndio nitaka niulize hivi, watu wanafahamu kwamba mtu ukimchukua mtu wa TANESCO ukamleta pale aje kufanya kazi pale kwako, kwa bahati mbaya akapata ajali katika ile kazi yake, Israeli akampigia push up, yani akaondoka duniani, ni matatizo, lazima uwajibishwe. Sijui watu wanaofahamu juu ya swala hilo kweli.
Nani anayewajibishwa sasa?
Unawajibishwa wewe ambaye umemchukua pale. Kwa mfano nikuchukua wewe sasa, ndio sio wewe, ndio nimesema ni wewe, ndio wewe ndio TANESCO sasa, mfanyakazi wa TANESCO.
Kwa mfano.
Unakuja kwangu pale unakata waya alafu unakuwa mbishi. Nikikwambia mbona hujavaa hizi nani, unaniambia mimi naelewa hii umeme na nifahamu. Unakamata unapiga chiasi na ile waya, unaruka sakarasi pale, roho inaacha mwili. Mimi nakamatwa napelekwa posili, natwangwa miaka, nafungwa kule jela.
Mimi naachwa.
Wewe si unaachwa kwa sababu roho imeshaacha mwili, umefariki dunia.
Sijui kama wanafahamu hicho, sijui tunacheka lakini tunafahamu hivyo. Maanake watu wa TANESCO wanakuja majumbani kwetu.
Tena hawana kabisa nani wakati mwingine. Kwa mfano
Tunafahamu kwamba wewe unaweza ukachukuliwa hatua kisheria.
Hatufahamu.
Hiyo si hatufahamu.
Hatufahamu.
Na nyinyi mnaona ni sawa kwetu sisi kujihusisha na kitu kama hichi, kwa sababu kama wengi wetu wangapi hawafahamu, labda tungenyoosha.
Ni wengi.
Kwa hiyo ni asilimia kama 100 ndani yetu.
Na maana
Ya Tanzania wote.
Sasa kama kitu hichi kinatokea ndani ya eneo lako, alafu wewe ufahamu, una mtazamo gani juu ya hii, alafu unachukuliwa hatua?
Hapo unaona kama unaonelewa.
Kwa sababu mimi nimemchukua fundi hana vifaa, alafu yule amekufa, alafu mimi ndo nachukuliwa napelekwa polisi, nitaona kama naonelewa.
Kwa nini unaona kama unaonelewa wakati huyo mtu yuko ndani ya mazingira yako na sheria inasema hivyo? Tatizo liko wapi hapa?
Anakufia kwenye penalty box.
Ni kwa sababu kuto kupata elimu ya kutosha na ufahamu kwamba mimi nitakuchukua fundi bila ya vifaa kama hana, atakapokuwa mimi nitahujumiwa.
Kwa upande wangu mimi nasemaje, wananchi wengi tunakuwa tuko bize bila kukaa kwenye sijui majumbani kwetu au sehemu kupata, kwa sababu hivi vipindi vya umeme vinakuwepo kwa kweli. Mimi nishawahi kuona kwenye TV wanatuelimisha, ila utatukuta wananchi wengi labda kule shida usafiri, unachelewa kurudi nyumbani, kwa unakuta hizo taarifa unakuwa huzipati. Lakini kama unafuatilia vipindi, watu wa TANESCO wanatuelimisha sana.
Sawa. Wakati mfanyakazi wa TANESCO, kwa mfano mfanyakazi wa TANESCO anafanya kazi yake sehemu fulani na kapata ajali huko, amefariki labda ama kaungua, maanake kuna ajali nyingi, kaungua ama vipi, nyinyi mna mtazamo gani? Huyu mtu afanywe nini? Apewe msaada gani kutoka kwa mwajiriwa wake?
Ajengewe nyumba.
Ajengewe nyumba.
Watoto wake wasomeshwe na yani kiujumla familia yake yote iishi katika mazingira mazuri kipindi kama yeye atakapokuwa amefariki, wajue kama vile baba yupo.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, wameongea mambo mengi sana, lakini kitu ambacho kilichotanda katika mada yetu ya leo, inaonekana kwamba ni muhimu sana kwa wafanyakazi wa TANESCO kuwa na vifaa ambavyo wakati wanapofanya kazi zao, kwa sababu inasemekana kwamba kama walivyojumbe watu walisema, elimu ni muhimu.
Ndio.
Kama hawavai vifaa, wamesema lazima wapewe elimu, maanake kama tulivyoona mtu anaweza akafa baada ya dakika 3.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuna umuhimu mkubwa sana kwa wafanyakazi hawa wa TANESCO kuwa na vifaa husika wakati wanapofanya kazi zao.
Sio ile kuvaa nailoni tena ama kwa sababu umeme unakamata waya hapa, Israeli anapiga push up hapa. Ndio.
Kwa hiyo sio
Sio kuvaa nailoni kama mtu mmoja anasema mtu anakuja na ile rambo anavaa anakamata waya ngaraibu. Kwa wale ambao mnatamani mada kama hii ambayo imechangamka kama inawekwa malimao, mnasimama tu kwenye kituo ya daladala kesho, baada ya kutazama kwenye ukurasa wetu wa Facebook utaona ramani pale. Unasimama pale, utatuona tu unapanda unakuja kama kawaida. Au hapo hapo unaweza kutoa hoja yako hapo, unaingia tunatoa hoja.
okay.
Kuna raha kama hii.
Na sasa hivi basi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke.